E bwana, Siokinyonge movie inaanza kumuonyesha mwamba huyu hapa ambaye aitwa Felix. Moja kwa moja akamgonga bidada mmoja hivi bahati mbaya njiani na akawa hana cha kufanya, akapiga sana kelele. Kuna mwamba mmoja akajitokeza pale kwenda kumsaidia moja kwa moja kumuingiza bidada katika gari ili ampeleke hospital. Basi akamuingiza kwenye gari pale moja kwa moja ili afanye mpango wa kumvusha moja kwa moja hospital. Huyu hapa bwana anaitwa Dr. Sam, ni moja kati ya mshikaji wake vibaya mno, na akamwambia ilitokea tu ghafla nini imempushi kadondoka. Basi bidada akiwa amelala pale hajielewi kabisa, haelewi nini cha kufanya, na alivyoshtuka pale akamwambia bwana, huyu hapa ndo amekugonga bahati mbaya na amekuleta hapa, amesimamia kila kitu. Basi bidada mshikaji akaamua chini na aanze kumwambia, nimepoteza simu yangu, nimepoteza kila kitu, na nahitaji kujisaidia kidogo. Basi mwamba akaamua moja kwa moja ili amsaidie bidada ampeleke pale toilet. Basi akamshika, mkono unaniuma. Basi moja usio pole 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 pole. Basi mshikaji amua moja kwa moja kumsogeza bidada pole pole, na leo hii hapa akaamua kwenda kumfuatia msosi, maana bidada tayari ana njaa, muda mrefu sana amekaa hapa hospitali. Basi akamwekea pale msosi, ambia hiki chakula basi jitahidi yule, maana na mkono unakuuma, ngoja basi nijitahidi nikulishe. Basi mwamba huyu hapa ambaye aitwa Felix akawa anamlisha bidada huyu hapo pole pole. Bidada mpaka dakika hii hapa bado sijamfahamu jina lake. Ngoja tuendelee bwana. Na upande huko hapa na rafiki yake huyu hapa bidada akawa anazidi kumpigia simu vibaya mno. Huyu mbona hapatikani, yuko wapi? Basi mwamba akamwambia, yuko wapi huyu hapa? Bwana mimi hapa nachelewa, napoteza muda wangu na biashara zangu za kufanya, nahitaji kutoka kama niko comfortable bwana, nahitaji kuondoka. Mwamba huyu hapa moja kwa moja Felix, na leo hii hapa akaamua kumletea bibie kwamba simu, maana ameshasema amepoteza simu yake. Akamwambia, hii ni ya kwangu. Basi bwana, hiyo simu yote hiyo, na wajua nyinyi wanaume hamwezi mkatoa kitu bila kutaka kitu, na naelewa sana vizuri. Hamna bwana, pokea hii simu bwana, kwa ajili yako, ila nahitaji kufahamu jina lako. Jina lako ni nani? Naweza kupata hata jina lako bibie? Ndio tatizo, nilishasema hamwezi mkatoa kitu bila kupata kitu. Hata jina tu jamani. Basi bi mwamba hapa kwa siku ya pili anafika tu hivi, anakuta mwamba bidada akashaondoka kitambo. Anafika anamuita Dr. Sam, Dr. Sam, Dr. Sam alipofika alijiona yuko sawa, akamoja kuondoka. Kwa nini sasa umeamua kumwachia aondoke? Sasa nitafanyaje? Bidada moja kwa moja kwa upande wa pili huko anaonekana ameshafika nyumbani, rafiki yake akiwa amebutwaa vibaya. Kuna nini tena umepotea? Nimepushiwa bahati mbaya. Jamani, pole, nimejitahidi sana kukupigia simu lakini haupatikani. Nini tena? Pole, mambo haya ya mjini hapa. Ila mtu alionigonga amenipeleka hospitali na akanifanyia kila kitu na amenipatia simu mpya. Hey, iPhone. Ni iPhone 14. Ndio hivyo rafiki yangu amenipatia simu na ana hebu iache kwanza simu yangu, iweke kwanza upe. Nayo nalinga na simu. Kwa upande huko mwamba pale aitwa Felix, kila siku baba yake huwa anamlazimisha kwamba afunge ndoa kabla baba hajafariki. Na mwamba huyo hapa anakuwa busy sana, hahitaji kufunga ndoa. Basi baba, nitafunga ndoa kabla hujafariki. Kwani nini unazungumzia mambo ya kila siku kufa tu? Unajuaje kama utakufa ba? Basi wewe ni wahi ofisini kwanza mzee. Basi mwamba akaamua moja kwa moja, lakini baba anahuzunika sana, anahitaji mwanae afunge ndoa kabla yeye hajapoteza maisha. Mwamba alipofika zake kazini akawa anamwaza sana yule bibie, lakini pale pale akagongewa mlango pale na sekretari wake, bidada huyo hapa ambaye you fine girl I mean, kwamba naye bidada huyo hapa ni moja kati ya bidada ambao anamkubali sana mshikaji huyo hapa ambaye aitwa Felix, lakini mshikaji ambaye aitwa Felix hayupo kabisa interested na huyo binti. Na mwamba huyo hapa alipofika Dr. Sam akanambia, vipi mshikaji wangu? Achana naye huyo binti bada, oi binti mzuri na haina shida bana, plan A imeshinda, plan B. Upande wa pili huko bibi huyo hapa anaitwa Ifunanya akawa anapokea long number, akamwambia sikujui, kwani wewe unielewi? Nimekwambia sikujui, wewe ni nani kwani? Mwamba kumbe kwa upande wa pili huko Felix alichukua namba yule bidada, kwa hiyo akawa anampigia tu, piga tena simu mara ya pili, bibi alivyo long number, long number, nani tena? Una shida gani? Samahani, nahitaji kuongea na wewe. Kwani una shida gani? Upande huku basi bidada akawa anazidi kusumbuliwa na yule mwamba, lakini shoga yake akamwambia, yaani wewe unahangaikaje na mtu ambaye humfahamu? Ni ume long number kaka, shida gani? Shoga yake akawa anahuzunika, hebu nipe kwanza huyo mtu. Mtu akuelewi kwa sababu gani? Eti eme long number. Mfokee mtu akuelewi kwamba hebu nipe kwanza hiyo simu niongee naye. Ngoja. Hello. Umeambiwa ume long number. Ya nini unaendelea kumforget? Sasa kwa nini unamjibu majibu mabaya hivi?
Eti kwa nini unamjibu mabaya? Kwa hiyo unaona raha kila siku ninavyokupigia au sio? Eh? Basi mwamba huo upande wa huko akaamua kumpigia simu bibie, na bibie kesho yake akapokea simu vizuri na akaanza kuongea. Akamwambia, ah, samahani bwana kwa yote yaliyotokea jana. Ila mwamba akawa anamuomba tu rafiki bibie huyo hapa. Basi bibie akakubali kila kitu fresh. Akamwambia, ah, fresh just like a friend, hamna chochote, wote tunakaa eneo wapi, tunakaa wote Naija na wewe unakaa Naija. Sasa kwa nini tuwe tofauti eh? Basi bidada huyo hapa rafiki yake akawa anamsogea hapa, naona wrong number, ushaanza kuongea naye vizuri kabisa, mnapendana eh? Jana tu hapa umetoka kunipa simu, kwa hiyo mimi unataka unionekane mbaya ili wewe uonekane mzuri, kwamba jana mimi namfokea, wewe uko zako busy. Kwa upande huku mwamba anazidi kusisitiziwa na baba yake kwamba anahitaji afunge ndoa kabla baba yake hajapoteza maisha, lakini mwamba akawa anazidi naye kusisitiza kwamba baba, kwa nini sasa unajipa majukumu ambayo kwamba utapoteza maisha, utapoteza maisha, wewe bado una maisha mzee, na mimi bado nitaoa tu, sawa. Basi mwamba urafiki ukawa na taradadi kwa bidada huyo hapa ambaye aitwa Ifunanya, anachati naye mshikaji vibaya mno, anaongea nini kila kitu, lakini mwamba huyo hapa anaitwa Dr. Sam anamwambia mshikaji, kwa nini usimuoe tu secretary huyo hapa, mbona yuko vizuri tu eh, mtoto mzuri kama huyu eh, unamaliza tu unaoa hapa, baba afurahi, mambo yote ende sawa. Yaani nini unang'ang'ania na mtu ambaye umjui, hujawahi kumuona, ya nini sasa eh? Basi dakika mbili nyingi, bidada huyo hapa ambaye sekretari ya mchizi huyo hapa akafika, akamkabidhi barua. Umeona sasa mtoto yupo kila kitu eh, mtoto kaumbika na kila kitu, wewe unahangaika na mtu ambaye umfahamu wala nini. Wa mshikaji, niachana na mimi basi. Bidada mwamba kumbe akirudi nyumbani huwa anaongea naye vibaya mno bidada yule pale, na bado huku kwa upande wa pili hadi shoga yake kwa na mind, yani uko busy kabisa, unaongea na wrong number, mtu umfahamu wala nini eh? Basi mwamba huyo hapa dakika mbili nyingi alivyokuwa anaongea na simu akagongewa mlango. Yule sekretari wake anakuja nyumbani kwake, anamwambia vipi, mbona unakuja saa hizi na bibi yako? Oh, nimedaiwa kodi sasa sina pa kwenda, nimeamua bora kuja kukaa hapa hata siku mbili tatu, nikilipa kodi fresh. Ah, basi fresh, haina shida. Hebu yaani kwa rafiki zako zote umewakosa mpaka umekuja hapa nyumbani kwangu eh? Yaani una rafiki yoyote ambao unaweza ukaenda kulala naye unakuja hapa kwangu eh? Basi fresh, njoo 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 nikuonyeshe chumba cha wageni. Basi moja kwa moja bidada huyo hapa asubuhi sana alipofika akaamua kuingia jikoni na kuanza kumtengenezea mshikaji breakfast. Bidada naye ana target zake kwamba anamkubali mshikaji vibaya mno, na alivyomaliza kutengeneza breakfast anafika chumbani kwa mshikaji hapa ile Felix, kuta mshikaji hayupo tayari, kashaondoka, ameenda kukutana na baba yake. Baba yake kama kawaida hana stori nyingine zaidi ya kumsisitiza tu mwanaye anahitaji kwamba afunge ndoa kabla yeye hajapoteza maisha. Na mshikaji akawa anamwambia kwamba soon tu nitakuletea baba, nitakuletea mtu ambaye anampenda kweli kwa moyo wangu, sihitaji tu kupata mwanamke yoyote. Basi akarudi zake nyumbani. Akarudi zake nyumbani anakutana na yule bidada ambaye ni sekretari wake. Dakika mbili akapokea simu, vipi? Ah, nimekupigia breakfast na shangaa nimeingia chumbani kwako sijakuona. Ah, nilienda kwenye mambo yangu, kwani kuna shida gani eh? Afu usifuatilie sana kuhusu maisha yangu, sawa? Wewe umekuja hapa unapumzika kwa muda, afu achana na mimi. Basi mwamba akamkataa bibia moja kwa moja akaingia zake chumbani. Huko anaongea tu na bibia ambaye aitwa Ifunanya. Mapenzi yametaradadi vibaya mno, na mshikaji huyo hapa anahitaji sana kukutana na huyu bibie, bila na yeye kujua kwamba yule bibie ambaye alomgonga ndio huyu ambaye aitwa Ifunanya. Basi na leo hapa bibia akamwambia haina shida, basi leo tunaweza tukakutana. Mwamba akafurahi vibaya mno. Ah, leo hii nakwenda kukutana na mchumba. Akaamua kutenga nguo zake mapema. Kama hapo unajua tena mnyama mshapokea appointment, lazima kwamba ujiandae. Sasa bibi huyo hapa aitwa Ifunanya, mwamba ameenda chooni, simu ikaita. Bibi Ifunanya anapiga simu, yule sekretari wake akamoja kwa moja, he, huyu huyu anaipiga. Hello, wewe unaita Ifunanya eh? Huyu ameoa, naomba uachane naye, sawa? Kwa nini unataka kujipatia matatizo wewe? Moja kwa moja akakata simu chap chap, akaamua kuirudisha simu pale pale alipoikuta. Ehe, shamaliza. Yule anajifanya Ifunanya Ifunanya. Mwamba alivyotoka tu chooni akamwambia, hebu naomba utoke katika chumba changu. Eh, jamani, sina kuandalia tu nguo vizuri. Na kuomba utoke katika chumba changu. Eh? Fanya haraka. Mwamba moja kwa moja aliangalia anapata na furaha pale, ameshamaliza kuoga. Sasa naicheki simu moja kwa moja anataka ampigie bibi aitwa Ifunanya. Lakini kila akipiga simu bibi ashiki simu kabisa. Kila akipiga mpaka anajiandaa, anavaa shati, anavaa kila kitu, lakini bibie kule haokoti simu hata kidogo, na analia vibaya mno baada ya kugundua kwamba yule mshikaji kwamba ana mume, ana mke wake, kila kitu, mambo mengine yote yanaenda fresh. Basi rafiki yake akamwambia, nilikwambia lakini eh?
Hakuna mwanaume eti atakuwa peke yake. Bibi akawa sio mtu wa kulala wala nini, kwamba alishaekeza moyo wake kila kitu kwa mshikaji yule pale ambaye aitwa Felix, kwamba bibi akawa ni mtu wa kulia tu kila siku. Na huku upande wa pili huko Felix naye yupo, yani akili yake haipo sawa kabisa. Bibi yule pale akaamua moja kwa moja kama nini tena Felix, Ya nini ujiumize roho, ngoja nikupoze kwanza moyo. Moja kwa moja bibi akaamua kukaa kwenye mapaja ya mwamba na kumpa busu pale. Mwamba alipopigwa busu, basi muda huo akasha confuse, hana cha kufanya. Moja kwa moja akaingia ndani akafanya naye tendo, bibi akawa na furaha vibaya mno baada ya kumnasa mshikaji. Kwa upande wa huku mwamba akawa anafurahi sana mshikaji huyu hapa ambaye aitwa Dr. Sam. Na leo hapa bibi anaingia moja kwa moja kuita baby, baby, na kazi yako pale ambapo kuna mtu sawa sawa, haina shida, nitaipokea hiyo. Mwamba akamwambia baby, tayari kumbe mshikaji, ndio nilikwambia chukua bibi huyu hapa mzuri. Yaani unahangaika na mtu umfahamu? Hamna bwana, hamna chochote kinachoendelea mimi na yeye. Basi kwa upande wa huku bibi huyu hapa anafanya kazi ya mgahawa, na mgahawa wake kazi yake kila siku kupika msosi. Basi leo hii hapa yuko na rafiki yake hapa amewaandalia andalia msosi watu. Bana ndo msosi wetu Lagos hapa tafanyaje? Basi watu kazi. Kwa upande huku mwamba akasogea mpaka mitaa ile pale ambayo kutana na yule bibie. Alipofika tu bibie moja kwa moja akakutana naye macho kwa macho. Wewe, habari, kumbe ndio unafanya kazi hapa. Basi akamtambulisha rafiki yake kwamba huyu ndio yule ambaye alonigonga, na basi sawa, naweza nikaingia hapo ofisini kwako. Sawa, akaingia pale kupiga story. Nilifurahi sana, ulinihudumia vizuri na mambo mengine yote yakaendelea vizuri. Basi bibi usiku walipofika wakawa wanaendelea zao kama kawaida, maji na mkate mzee. Unajua ile kibongo bongo watu sijui wanazuia haja. Basi washikaji, bibi akazidi kuendelea kupiga story na rafiki yake, akamwambia kwa kesho yake mwamba bila kupoteza muda akaingia pale. Akamwambia vipi, naweza wote pamoja, lakini bibi bado wanalinga, si unajua tena Lagos hapa. Akamwambia basi nipe hata namba yako ili tuwasiliane. Basi bibi kipindi anaandika namba yake moja kwa moja akaja kushtuka, si hapa namba yangu Ifunanya. Mwamba akaangalia, ni wewe Ifunanya? Ndo wewe? Ndo mimi eh. Basi mwamba akawa bibie pale pale na akapatwa na mshtuko, kwani ilitokea nini? Akamwambia bwana, kuna mtu alipokea simu akaniambia kwamba wewe umeoa kila kitu. Mwamba akakumbuka akamwambia, wewe kwa nini umepokea simu yangu na umemwambia msichana kwamba mimi nimeoa? Sasa wewe ya nini wewe Felix, uko tayari na mimi mpenzi wangu au kuna nini? Niache. Kwa nini unaingilia simu yangu? Basi mwamba akaamua kurudi moja kwa moja kwa bibie na kumwambia kwamba mambo yote nilishamaliza bwana, mimi niko single na nipo interested sana na wewe, nahitaji kufunga ndoa na wewe. Basi mwamba akaamua kukaa tu ndani kwa bibie, mapenzi akawa anazidi kutaradadi vibaya mno, na mshikaji akawa anapenda, japokuwa bibie alikuwa akubali kabisa kumleta mshikaji katika chumba chao chenyewe kimoja. Basi mshikaji akaamua kutulia zake, na moja kwa moja kwa upande wa kule kaambia alishamfukuza kabisa bibie yule pale kazi. Aliporudi zake nyumbani ametulia, anaongea tu na bibie. Alipoingia tu chumbani akutana na bibie yule pale ambaye ni secretary yake ameingia. Nilishakufukuza, sihitaji mahusiano na wewe. Bibi akamwambia, hey, hey, kama umeachana na mimi umenifukuza kazi, lakini mimi nitabaki kuwa mpenzi wako. Kwa vile ulilala na mimi siwezi nikaondoka. Lakini mwamba akaamua kumfukuza kabisa bibi, akaamua kuondoka. Lakini bibi akamwambia kwamba utayaona. Kwa upande huko penzi linazidi kuwa on fire vibaya mno. Mwamba yuko vibaya, na pale pale akapokea simu ya baba yake akamwambia anahitaji uje nyumbani chap kwa haraka. Sawa. Bibi ashafika nyumbani kwa mzee na analalamika vibaya mno kwamba mshikaji aitwaye Felix amemfukuza kazi na pia ni mpenzi wake, anahitaji kuwa na mapenzi na yeye lakini amemtaki. Kwa nini? Moja kwa moja akazidi pale kufokeana vibaya mno, na baba kama unavyojua hivi anaumwa. Pale pale mzee akapatwa na stroke. Moja kwa moja kama baba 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 baba, moja kwa moja akamleta mpaka hospitali. Alipomleta hospitali pale mzee kidogo akawa anaongea kwa mbali, mtoto wangu, hebu niambie, nahitaji upate ndoa kabla mimi sijapoteza maisha. Huyu ndio mwanamke ambaye unampenda kweli mwanangu? Lakini baba mshikaji akamwambia, baba, huyu sio mwanamke ambao unampenda, nitakuletea mwanamke ambaye unampenda. Basi sawa binti, siwezi nikamruhusu mwanangu aoe mtu ambaye hajampenda. Basi bibi akaondoka kwa makasiriko vibaya mno, na mwamba akamwambia baba yake kwamba naenda kumfuata bibi sasa hivi hapa. Moja kwa moja akafika paka mtaani huko kwa bibi, na alipofika hapa akafunguliwa mlango, moja kwa moja akaingia. Karibu shemeji, vipi? Safi. Moja kwa moja akafika kwa bibi na moja kwa moja akaanza kupropose.
Babangu yupo katika hali mbaya vibaya mno na anahitaji nioe kama nilivyokujibu. Kwa hiyo unahitaji uwe mpenzi wangu na ujiandae tuondoke wote kwa moja. Lakini bibia bado akawaamini ile, si unajua ile. Na mwamba akaamua kupiga goti muda huo huo. Nahitaji kufunga ndoa na wewe, niko serious. Basi bila kupoteza muda, bibia akamwaga pale rafiki yake na hao wakaamua kuondoka. Basi pale kwa haraka, kama unavyojua baba yuko hospitali na inahitaji kukutana na mshikaji kwamba awape baraka zake za mwisho kabla hajapoteza maisha. Akamwambia huyu ndo bibi ambaye unampenda? Ah, kwa kweli ni mzuri. Unaitwa nani bibi? Bibi moja kwa moja akamwambia inaitwa Ifunanya. Basi akaamua naombeni mikono yenu miwili hapa hapa. Basi mzee akaamua kuomba sala yake ya mwisho sana na kuwaombea watoto wake maisha mazuri, kwamba anawafungisha ndoa mwenyewe kabla ya ndoa rasmi haikupita. Basi mambo mzee alivyomaliza kuongea kila kitu pale pale akanyonga mzee. Baba, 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 baba. Mzee akaamua kupoteza moja kwa moja maisha, na bibi akawa analia vibaya mno, na mshikaji akawa amepoteza baba mbele ya demu wake, kwamba ameshafungishwa ndoa moja kwa moja na mshikaji baba akawa amepoteza maisha. Basi bibi akawa analia tu na kumpoteza mshikaji kumbukumbu, na mshikaji moja kwa moja, kuna moja kati ya prosecutor akaamua kufika pale na mshikaji anatakiwa asaini ili mali zote akabidhiwe yeye na kwa majina yake. Basi alipofika pale, alipotazama moja kwa moja akasema, ah, basi kweli nashukuru. Akaamua moja kwa moja na asaini pale na kumkabidhi bibie huyo hapa dokumenti zote kwamba yeye tayari ni mwenye mali rasmi ambazo alizoachiwa urithi na baba yake. Basi leo hii hapa bibie huyo hapa akaamua kumleta rafiki yake, lakini aamini kama unavyomjua vile, huwa muda wote mtu alopolopo sana. Mungu umepata maisha mazuri shoga yangu kwa ajili ya long number eh. Basi dakika mbili nyingi mwamba aitwaye Felix amefika pale, akamwambia ah, shemeji, nakuona hapa vipi? Ndio hivyo shemeji, mzima lakini mzima. Basi naomba nitoke hapa na ndugu yako kidogo sasa hivi. Basi bidada akawa naomba sala vibaya mno na yeye apate long number ili apate mpenzi mzuri kama huyu. Basi ikafika siku ya Valentine Day mzee, maana bidada alishawahi mwambia mshikaji kwamba hajawahi kusherehekea Valentine Day hata moja, na Valentine Day hapa basi wakawa wamesherehekea wote na mshikaji, na penzi likawa limetaradadi namna hiyo. Kwa hiyo kutoka long number mpaka kuwa na mpenzi moja kwa moja. So poa mzee mzigo.